Nini kinafanya Justin awe hivi?
Na nini ambacho kinafanya hii yani aweze kusamehe?
Ehe, na nini kitafanya Justin awe yani tulegeze kidogo roho.
Sawa sawa.
Justin asamehe.
Wewe unasamehe?
Mimi nasamehe.
Hongera sana bro.
Wewe samehe?
Siwezi.
Jiwa karibu.
Usaliti bado unasumbua watu wengi ulimwenguni, na kila mtu mmoja anayecheat ana sababu yake ya msingi kwa nini anamsaliti mwenza wake. Na mara nyingi inaonekana mtu anayecheat huwa anakuwa na sababu ya msingi ya nafsini mwake mwenyewe. Hata muda mwingine inakuwa sio sababu ya msingi, labda alitumia kitu fulani, madawa labda, au alikuwa amelewa, kafanya kitu ambacho huenda hajafikiria vizuri, hajafikiri vizuri, kwa sababu kuna tafiti nyingi zimefanyika zikaonyeshwa kuna watu ambao wapata kundi la happy cheaters, yani walikuwa na furaha na mahusiano yao kawaida tu, hamna ugomvi wowote, hakuna tofauti yoyote, na ikapelekea mmoja akamchiti mwenzake, lakini baadaye pia aliadmit kwamba nimefanya makosa na aliomba radhi na pia alisameheka. Na kuna wengine ambao walicheat kwa sababu ya msingi, yani kuna sababu ambazo zimewapelekea wakaenda wakasaliti ndo mahusiano yao, na mara nyingi inakuwa sababu ya ndani ya nafsi, msongo mkubwa ndani ya nafsi, yes, push factor ya kwenda kucheat au pull factor ya kucheat. Labda ndani ya mahusiano yao kuna changamoto nyingi sana, vitu vingi haviendi sawa, hawazungumzi wakafikia mwafaka mzuri, kuna too much critics, mavutano mengi sana, swala la appreciation hakuna kabisa, imani na kuaminiana hakuna kabisa. Lakini pia hata vigezo vya msingi ambavyo mtu aliviangalia mwanzoni katika mahusiano yako labda vimetoweka. Sasa mtu anashindwa kuviexpress vyote nje, anaona bora ni nitoke tu nje taratibu, akiamini hautojua. So cheating inakuwa na sababu ya msingi ya mtu mwenyewe kwa nini anatoka nje ya mahusiano yake, na kuna wanaotoka kwa sababu ya msingi na kuna wengine wamejikuta tu ametoka nje. Sasa mara nyingi wanawake ni wepesi kusamehe kuliko wanaume. Na ni kwa nini inakuwa hivi, hii hali inakuwa hivi? Tukumbuke wanawake walivyoumbwa, saikolojia yao iko tofauti kidogo na sisi, hata jinsi wanavyofikiri mambo yao tofauti na sisi kwa kesi kubwa sana. Wao wanafikiria zaidi hatma yao, kwamba nataka security, mtu wa kunilinda, pia naangalia mimi nitathaminika vipi kwamba ndoa imenishinda nikiachana na huyu mtu. Lakini pia swala lingine anafikiria backup plan, mimi nilikuwa na mtu, wewe ulikuwa na mahusiano yangu na mimi unanisaidia kufanya mambo yangu, na pia ndugu zangu pia ulikuwa unawalea. Kwa vitu hivi akifikiria vyote, anaona kama nikiachana na huyu mtu kwa sababu tukanicheat mara moja, huenda nikakosa vitu vingi zaidi, ndugu zangu wataishije, baba yangu ataishije, na mimi nitaishije? Kwa akifikiria vitu vyote hivyo, tunasema huwa anajikuta tu bora asamehe, aendelee kuvumilia, mwende sawa. Lakini kumbuka, akishakusamehe sio kwamba ndo amekuwa na mtu mwema, atakuwa ameondoa trust. Na trust ni kati ya nguzo zile tatu za mahusiano yenye furaha, mojawapo ni trust, and trust, commitment na communication nzuri, good communication. So trust ndio kama nguzo ya imara sana, nguzo muhimu sana. Kwa kama ataondoa trust, hata kukuamini tena wewe, atakuvumilia, atakusamehe, lakini hatakuamini tena. Kwa huenda sasa ukapambana na vita vya kutoaminika, kile ukilifanya na kujadili na kufikiria, na wewe huwa sio mwaminifu, wewe huwa sio mwaminifu. Atakusamehe kwa sababu naenda pamoja, lakini mengi yataweza siende sawa. Sasa kwa mwanaume inakuwa tofauti. Mwanaume yeye alivyo saikolojia yake ni leader, yani yeye ni leader, anakuwa na strong focus na pia anapenda respect na appreciation kama kiongozi. Sasa inapotokea amesalitiwa, yeye kama atakuwa ni mtu ambaye hafanyi jambo hilo akasalitiwa, maana yake anaona okay, disrespect, nimedhalilishwa, nimedhalilika. Sasa labda unanicompare mimi na watu wengine wa nje, kwa kitu fulani ndani nafanya, labda sikuridhishi, au kuna hali fulani ambayo unaiona kwangu sio nzuri, au niambie wana kutoke nje, umenicompare mimi na mtu mwingine. So kwa nini asamehe kirahisi? Ni kwa sababu tu ya unanilinganisha mimi na mtu mwingine ambaye simjui. Sasa huenda yakawa yuko sahihi huyo mtu kuliko mimi, na vyote vile vitu vibaya. Kama ataona atakupima na akapata ushahidi kwamba kweli unafanya kitu hicho, huenda ikatokea jambo baya zaidi la uhai au kuumizana. Lakini kama ni swala ambalo anahisi tu, basi atajipunguza kwako, na huenda akawa sababu ya mwenyewe pia kuanza kucheat kama payback time, kukulipizia. Au kama hatofanya hivyo, maana ni atatumia hekima na busara kutafuta namna nzuri ya kuachana na yeye mkatengana. Lakini kusamehe mara nyingi inakuwa sio rahisi kwa sababu ya nature ya focus, nature kubwa ya focus ya wanaume katika ubongo wake wa mbele, ubongo wa reasoning. Ubongo wa mwanaume umekuwa kidogo loosely au compacted together kama sehemu ya reasoning ya ubongo wa mwanamke ambao umefanya upo very compacted, na inafanya pia awe na sharp reasoning, mdadisi sana, tafakuri imekuwa nyingi sana, na pia anafikiri mambo mengi kwa muda mfupi. So hivi vitu nadhani iko hivyo. Hata ukiangalia mwanamke akiwa anafikiria kwamba anaweza kukuta mume wake yuko na mtu mwanamke mwingine ana cheat, anaweza yuko tayari kumpiga mwanamke lakini sio kumpiga mwanaume, kwa sababu anamuona mwanamke huyo ni kama threat, ni mharibifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anamtaka mwanaume yule aendelee kubaki kwa ajili ya security na masuala makubwa baadaye. So mwanaume huyo mgumu kusamehe kwa sababu hiyo, anataka respect, anataka appreciation, anataka kuwa compared na watu wengine. Sio kwenye masuala ya cheating tu, hata masuala ya vipato. Ukilinganisha mwanaume wako na mtu mwingine kwamba hauna pesa kama fulani, ndio mnagombana. Na kuna watu wengine walikuta na waganda wanaume wengine, mume wake yupo, walikuta yule wivu mwanaume ni mkubwa sana. Unaweza kufikia hatua asikusamehe na mkaanza kupigana mkaumizana. Sasa swala zima la kusameheana jambo la msingi, kwa sababu kumbuka, kila mtu ambaye amekuwa mature enough atatambua thamani ya mwenza wake, na kusamehe ni ujasiri, sio unyonge. Na mtu anayesamehe ni mtu jasiri zaidi, unafanya maamuzi ya busara. Sasa kuna vitu viwili, unaweza kufanya decision forgiveness au kufanya emotional forgiveness.
Unaamua tufanye, okay, nimetambua kosa lako la msingi na omba tufanye kitu hichi. Yani kama una admit kosa, unatambua kosa lake, lakini unaona kama tuliache hilo, tuiache, tusirudie tena, maisha yanabadilika, najua umekosea bahati mbaya, tuamue kufanya kitu kingine, tuende katika upande mwingine, mtu wako nimekusamehe, ameisha. Hiyo decision forgiveness, unaamua kwa jambo la busara, unaamua kumsamehe kwa sababu unajua kakosea kama binadamu wa kawaida. Lakini emotional forgiveness mara nyingi unajaribu ku replace ubaya wake mmoja na mazuri yake kama 10. Unaangalia umefanya mazuri mangapi, umeteza mara moja, okay, no problem. Lakini kumbuka pia kwake yule mwanaume atakuwa amepunguza nguzo ya trust, uaminifu, kitu ambacho ni kigumu sana katika hali ya kawaida kurudishiwa, kwa sababu uaminifu huwezi kumwambia mtu akuamini. Uaminifu ni zawadi unatunukiwa, so huwezi kusema niamini, kwa nini huniamini? Lakini mtu anakuambia wewe ni mwaminifu kwa sababu ni msikivu na kuona hali zako na kuamini. So trust ni kitu ambacho unapewa, trust haiwezi kuomba nje. So nadhani jambo kama hili ni muhimu tukafahamu kwamba unaposamehe mtu ni kwa sababu ya furaha ya nafsi yako na amani ya nafsi, au samehe mtu kwa sababu anastahili zaidi msamaha wako, regardless amefanya nini. Cheating ina sababu kubwa, kila mtu anazo, na moja ya sababu hizo ni kwamba alichokipenda kwako kimetoweka. Kama alipenda pesa, pesa yako haipo tena, hana sababu kubaki na wewe. Kama alipenda shape yako, shape imebadilika, pia hana sababu kubaki na wewe. Na kama pia alipenda umaarufu wako, utakapoyumba katika swala la popularity, pia hana sababu ya msingi kubaki na wewe. Kwa kila mtu anayecheat anakuwa na sababu yake ya msingi ya kwa nini anacheat, na huwezi kumlazimisha vinginevyo. Instagram kwa jina la jiwa_tz.
Asante sana.